Mwenyekiti, njoo kuna mtoto amechinjwa hapa. Kwanza waliniambia tutoe taarifa polisi, nikasema natoaje taarifa polisi, sijaona, niwaelekeze ni wapi. Nikachukua pikipiki nikaenda. Ni sokoni wani, lakini nimeenda nimeona mwili mpaka mwili unachukuliwa, nilikuwepo pale.
Mtoto ana umri kama miaka mingapi?
Inavyosadikiwa mi na nukuu, Mungu anisamehe kwa sababu sio mama yake alioniambia, kwa watu majirani pale wanasema ni mtoto mwenye umri kama miaka 10, ni kabinti.
Nini sababu haswa ya tukio hilo?
Kwa kweli mpaka naondoka pale sitaki dhambi, sijajua sababu yoyote, ila yule mtoto amekutwa mwili huko kwa jirani uvunguni.
Uvunguni mwa kitanda.
Yes.
Na mpaka sasa hakuna wanaoshikiliwa kutokana na tukio hilo?
Hapana, hata yule mwenye nyumba, mi niliingia pale hapakuwa na mtu yoyote, ni mwili tu ulikuwa kwenye karai chumbani, lakini mwenye nyumba sijamuona wala sikusikia tetesi kwamba yuko wapi.
Kwa hiyo kichwa kimetenganishwa kabisa na kiwiliwili.
Yaani kwa kuwa alikuwa amewekwa kwenye karai na mimi niliingia ni mwili uko kwenye karai, labda ungekuwa umetolewa, yani wauchambue, ningeweza kujua. Sitaki kusema kitu cha uongo, ila nimeshuhudia kweli mwili uko kwenye karai.
Na kwa haraka haraka pengine umehoji, wamekuambia pengine tukio limefanyika lini?
Yaani inavyosemekana na nukuu kwamba yule mtoto asubuhi mida ya saa 3 alitumwa vocha na wazazi wake, hakurudi. Kwa hiyo wazazi wakawa wanasubiri wakisema labda anacheza. Ni hayo ni maelezo ya majirani, kwa sababu wale wazazi hawakuwa na nguvu ya kuelezea, lakini majirani walijua baada ya yule mama kutoka na kumtafuta mtoto wake. Sasa ilivyofika mida ya mchana ndo akamwambia, jamani, mbona kama mnachukulia hili jambo tu kawaida, hebu tutokeni tuchukue hatua. Ndipo waliposikia yowe kukuta huo mwili uko kwenye karai.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa mwili uko wapi?
Mwili maaskari wamechukua wamepeleka hospitalini Murieti.
Poleni sana mwenyekiti, tafadhali nijulie majina yako.
Mika Simon Guta ni mwenyekiti wa mtaa wa FFU kata ya Muriet, jirani na Sokoni Wani.